Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu.
إلى حماية الفئات الأكثر ضعفا.
Mashambulio yanayofanywa dhidi ya watoto katika maeneo ya vita yamefikia viwango vya kushtusha mno kulingana na taarifa ya shirika la UNICEF.
وتقول مانويل فونتين مدير برنامج اليونيسيف إن الأطفال يتعرضون.
Huku wagonjwa mahututi wakizidi kuondolewa huko Syria, Umoja wa Mataifa wahofia watoto wagonjwa watumiwa kama chambo cha majadiliano. Kutoka shambani hadi kikombeni, wimbi jipya la maduka ya kahawa ambayo yanalipa zaidi kwa wakulima wa zao hilo.
Kwenye michezo, hatimaye Uganda ina kocha mpya wa timu ya taifa ya soka. Mfaransa Sebastien Desabre ametangazwa leo kushika usukani wa kocha mkuu wa Uganda Cranes, kazi ya kwanza ikiwa ni kuwaongoza michuano ya CHAN.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF limesema kuwa mashambulio yaliyofanywa dhidi ya watoto katika maeneo ya vita yamefikia viwango vya kushtusha. Katika ripoti mpya, UNICEF inasema kuwa kumekuwa na ukiukaji mkubwa wa sheria za haki za watoto ulioenea kila sehemu, kiasi kwamba baadhi ya watoto wamekuwa wakilengwa hata mashuleni na michezoni. Shirika hilo limesema kuwa ni jukumu la mataifa yenye ushawishi duniani kuhakikisha wanasimamia haki hizo na kuwalinda watoto. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Milio ya risasi na mabomu imetikisa sehemu nyingi zaidi duniani, huku makundi hasimu au hata nchi na nchi zikipimana nguvu, watoto ndio wanaoathirika zaidi. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaeleza kuwa mamilioni ya watoto wameathiriwa na vita duniani, na kibaya zaidi ni kuwa wengi wao wamelengwa hasa katika mapigano. Ima wanatumiwa kama wapiganaji au baadhi wanauawa kulipizana kisasi, na wanaoponea wanaachwa hoi kama wakimbizi. Mkurugenzi wa shirika la watoto duniani UNICEF, Manuel Fontaine, amesema watu wamepuuza makusudi sheria za kimataifa zilizoundwa kuwalinda watoto. Mashambulio sasa yamewafikia hata katika shule, nyumbani na mahospitalini. Ripoti hiyo pia inaelezea kuwa katika maeneo mengine watoto wanaotekwa na wapiganaji wanaendelea kuteswa licha ya kuokolewa na majeshi. Mbali na nchi kama Yemen na Syria, bara la Afrika limerekodi athari kubwa kwa watoto kutokana na vita. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, maelfu ya watoto wanadaiwa kutekwa, kubakwa na hata kuuawa na makundi ya waasi yanayozozana. Zaidi ya watoto 135 wamelazimishwa na Boko Haram kujilipua nchini Nigeria, hii ikiwa mara tano ya watoto waliotumiwa hivyo mwaka uliopita. Nchini Sudan Kusini, zaidi ya watoto 19,000 wamelazimishwa kujiunga jeshini au kupigania makundi ya waasi. Mamilioni ya watoto kote duniani wanaathiriwa na utapiamlo na magonjwa mengine kutokana na wapiganaji kuzuia misaada kuwafikia wakati wa vita. Huku vita hivi vikionekana kuchacha zaidi, Umoja wa Mataifa sasa umetoa wito kwa nchi zilizo na ushawishi kwa pande husika zitumie ushawishi wao kulinda haki za watoto. Dayo Yusuf, BBC.
Na sasa kwa njia ya Skype naungana na Eric Guga kutoka Tanzania Child Rights Forum na mtaalam wa masuala ya haki za watoto Afrika akiwa mjini Dodoma. Karibu sana Eric. Tukiangalia kama ulivyosikia hiyo taarifa, watoto ndio ambao wanalengwa zaidi katika maeneo ya vita kuliko ilivyokuwa awali. Unadhani kwa nini hilo linatokea?
Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Vita nyingi inasababishwa na ugombaniaji wa rasilimali na nishati, na kama hawa watu wanagombania rasilimali na nishati, nadhani watoto ni rasilimali muhimu kwa wakati wa baadaye. Bahati mbaya sana, nchi nyingi zinazohusika na vita ni kama vile wameanza kupoteza uzingatiaji wa sheria za kimataifa zinazowalinda watoto wakati wa vita, na inashangaza kuonyesha takwimu zinaongezeka. Ni kitu cha kusikitisha sana.
Umetaja hapo sheria za kimataifa na ni kweli vita havijaanza leo wala jana, lakini inaonekana hawashtuki tena hata na hizo sheria za kimataifa. Nini kimebadilika?
Nadhani nchi ambazo zinahusika kwa njia moja au nyingine katika vita hivi wamejikuta wamepuuzia kabisa umuhimu wa kuzingatia maslahi na usalama wa watoto, na wamekuwa wakiangalia maslahi yao binafsi, wakidhani kwamba maisha ya vita ni baada ya wao kushinda tu.
Hawajui kwamba watakapokuwa wameshinda lazima watoto waje wachukue nafasi na wachukue hatua. Na inasikitisha sana kwa sababu ninadhani nchi zilizoendelea au nchi zinazofanya biashara za silaha hazikuweza kufuatilia jambo hili na haziweza kulipa uzito wa kipekee, na nchi ambazo zinashiriki kwenye hii migogoro, ama sivyo jambo hili lisingekuwa linajitokeza. Na bahati mbaya sana, jambo lingine ambalo linapelekea kuongezeka kwa vitendo hivi ni vikundi vya waasi ambavyo havina sheria wala havina taratibu, ambavyo vimeibuka. Tuna wakati mwingine havijulikani malengo yake, ni kama vile vikundi ambavyo tunavisikia vina milengo ya kidini au milengo ya ambayo hatuna uhakika kama ni kweli kuongoza nchi, kuikomboa wananchi, hatuna uhakika.
Na ukiangalia lakini hiyo taarifa, watoto wanatumika kama chambo, yaani wakienda vitani ni kama vile wamedhamiria, ngoja tuwaadhibu watoto kwanza. Hilo ndo ambalo kidogo linakuwa gumu kuelewa.
Na kwa sababu hakukuwa na uzingatiaji, nadhani watu hawa wameanza kuwatumia kama kinga, wakidhani kwamba wanapowaweka watoto katika maeneo ya vita, basi wale maadui hawataweza kushambulia. Lakini bahati mbaya sana, sio tu kwa sababu ya kama kinga, tunaona watoto wanaathirika kutokana na kukimbia maafa yanayotokana na vita na athari zake, na hakuna hatua zote zinazochukuliwa. Nadhani ni wakati mwafaka nchi wanachama na wale ambao wanaweza kutoa misaada kuongeza nguvu katika kupatikana kwa rasilimali kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama katika nchi husika. Lakini pia Umoja
Barani Afrika, tukija barani Afrika, hali ni mbaya kiasi gani?
inasikitisha sana kwenye maeneo ya migogoro kama nchi ya demokrasia ya Kongo, Somalia pamoja na Sudani ya Kusini, bado hali ni mbaya sana. Watoto wengi wanaathirika kwa njia moja au nyingine, wanauawa, na tuna takwimu zinaonyesha hata Kongo ya Mashariki ambako vita inaendelea, watoto wanauawa kwa sababu ya ajali au kwa sababu ya kukutwa katikati ya vita au kutokana na kutumika katika vita.
Kwa hiyo nini kifanyike kuwalinda watoto hawa ambao wapo katika hayo maeneo ya kivita? Nini kinaweza kufanyika?
Tumekuwa tukitumia Umoja wa Mataifa umekuwa ukitumia vikwazo kuhakikisha kwamba watu wanaohusika katika migogoro ya kivita wanatimiza masharti fulani. Nadhani hilo linaweza likafanyika mojawapo, lakini taasisi na vikundi vinavyohusika na vita vinapaswa kupewa ujumbe huu kwamba vita hiyo haina maana ya baadaye kama watoto hawawezi kulindwa katika maeneo ya vita.
Shukran sana. Huyo ni Eric Guga kutoka Tanzania Child Rights Forum na mtaalam pia wa masuala ya haki za watoto. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais duru ya pili nchini Liberia yanatarajiwa kutangazwa baadaye. Matokeo yasiyo rasmi yaliyotolewa na vyombo vya habari vya ndani yanaonyesha kuwa mwanasoka nyota wa zamani George Weah anaongoza dhidi ya makamu wa rais Joseph Boakai. Tume ya uchaguzi imeonya dhidi ya matangazo yasiyo rasmi. Polisi wamesambazwa katika mji mkuu Monrovia kabla ya matokeo rasmi kutangazwa. Waziri wa elimu nchini Israel Naftali Bennett amekanusha kuwa Israel inatengwa kimataifa baada ya kura nyingi za Umoja wa Mataifa kupinga kutambua Jerusalem kama mji wake mkuu. Bwana Bennett, ambaye chama chake ni sehemu ya serikali ya muungano, amesema biashara na ushirikiano wa kiteknolojia na nchi nyingine unakuwa. Amesema Israel inatafuta ushirikiano na Saudi Arabia kukabiliana na vitisho vya Iran. Sherehe za kumwapisha aliyekuwa mkuu wa majeshi nchini Zimbabwe kuwa mmoja wa makamu wa rais zimefanyika katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, leo. Rais Emmerson Mnangagwa aliyeshika wadhifa huo zaidi ya mwezi mmoja uliopita amemteua Jenerali Constantino Chiwenga, mtu aliyeongoza jeshi kuchukua nafasi mwezi Novemba na kusababisha kuondolewa madarakani kwa Rais Mugabe, kuwa naibu wake mwandamizi. Wagonjwa zaidi wanaumwa sana nchini Syria wamekuwa wakiondolewa kutoka eneo linalozingirwa ambalo linadhibitiwa na waasi karibu na mji wa Damascus. Jana wagonjwa 12 wamehamishwa kutoka Ghouta baada ya wengine wanne kuhamishwa siku ya Jumanne. Wafanyakazi wa kutoa misaada wanatarajia watu 12 zaidi wataondolewa. Serikali ya Syria imekubali kuwapokea watu wengine wanaohitaji matibabu ya dharura katika hospitali za mjini Damascus, ili mradi tu wafanyakazi wa serikali waliokamatwa na kundi la waasi wataachiliwa huru. Mshauri wa Umoja wa Mataifa amesema anahofia sana kwamba watoto wagonjwa wanatumiwa kama chambo cha majadiliano. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
NJ ana umri wa miaka 7.
Anajiandaa kwa safari fupi ambayo huenda ikamsaidia maisha yake. Yeye na ugonjwa katika damu yake, lakini jana alikuwa miongoni mwa wagonjwa mahututi wanaohamishiwa na kupelekwa Damascus kutibiwa. Wakati akiondoka anaacha hali kama hivi. Mashariki ya Ghouta ni eneo mojawapo ya ngome iliyobakia ya waasi wanaopambana na serikali ya Bashar al-Assad. Eneo hili limeshambuliwa na mabomu na kuzingirwa kwa kipindi cha miaka 4, na katika wiki za hivi karibuni mapambano ndio yamepamba moto.
I think it's a combination of everybody's efforts that at this really low time in Syria, there is a ray of light.
Nafikiri ni mchanganyiko wa juhudi za kila mtu katika wakati ambao hakukuwa na matumaini mengi.
And it's the children. It's the children who are missing growing up in Syria.
Angalau sasa kuna ishara njema, lakini ni watoto ambao wanakosa kukua nchini Syria.
We must sort them out to give Syria a chance of a prosperous and peaceful future.
Lazima tuwashughulikie ili kuipa Syria fursa ya kupata maendeleo na amani katika siku za usoni.
So this might just be the beginning.
Lakini chakula ni tabu sana kupatikana. Utapiamlo umeenea kila mahala. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanaishutumu serikali ya Syria kwa kujaribu kuwaweka na njaa waasi ili wapate kusalimu amri. Lakini Umoja wa Mataifa umesema mamia ya watu wanahitaji kuhamishwa. Miongoni mwao ni Karim, mtoto wa miezi 3 ambaye amejeruhiwa kutokana na makombora ya vikosi vya serikali. Jicho lake la kushoto limeathirika. Mama yake Karim ameuawa. Licha ya kampeni kabambe ya mtandao ya kijamii, Karim hakuruhusiwa kuondoka mashariki ya Ghouta.
كريم يعني
Karimu amejeruhiwa, atakuwa hawezi kuona, hawezi kutibiwa hapa Ghouta. Daktari anataka kumfanyia upasuaji ili asipoteze uwezo wake wa kuona katika jicho jingine.
دكتور تبع كريم اللي ما يعالجه.
Baadhi ya wengine hawana matumaini, lakini kwa wengi wao haielekei kama watapata kusaidiwa hivi karibuni. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Shirika la UNICEF limesema kuwa mashambulio yaliyofanywa dhidi ya watoto katika maeneo ya vita yamefikia viwango vya kushtusha. Katika ripoti mpya, UNICEF inasema kuwa ni jukumu la mataifa yenye ushawishi duniani kuhakikisha wanasimamia haki za watoto na kuwalinda. Wagonjwa nchini Syria wamekuwa wakiondolewa kutoka eneo linalozingirwa ambalo linadhibitiwa na waasi karibu na mji wa Damascus. Jana wagonjwa 12 wamehamishwa kutoka Ghouta baada wengine 4 kuhamishwa siku ya Jumanne. Wafanyakazi wa kutoa misaada wanatarajia watu 12 zaidi wataondolewa. Rais Ashraf Ghani wa Afghanistan amelaani shambulio la bomu la kujitolea mhanga lililofanywa dhidi ya kituo cha utamaduni cha Washia mjini Kabul na ameliita shambulio hilo uhalifu dhidi ya binadamu. Zaidi ya watu 40 wameuawa katika shambulio hilo. Kundi la Islamic State limesema kuwa limehusika na shambulio hilo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Nguvu ya mlipuko inaonekana wazi. Katika vifusi hivi, ndugu wanawatafuta kwa hamu kubwa wapendwa wao, lakini kilichobakia nyuma ni kidogo. Bomu lililipuka ndani ya jengo hili, kituo cha utamaduni na pia ni makao ya shirika la habari la Afghanistan. Wanafunzi walikuwa wakiadhimisha kumbukumbu ya miaka 38 ya kuvamiwa Afghanistan na Urusi.
Niliwaona wengi waliokufa katika eneo hili. Nilikuwa nikimtafuta binamu yangu, lakini sioni mwili wake. Sina hakika jambo gani lilimtokea. Idadi ya watu waliokufa imeongezeka.
Baada ya mlipuko, magari ya wagonjwa yaliwachukua waliojeruhiwa hadi hospitali za karibu. Mtu huyu ni mmojawapo wa watu kadhaa waliojeruhiwa vibaya katika mlipuko. Baadhi ya wale waliojeruhiwa walipelekwa kupasuliwa.
Jumla ya watu 35 waliouawa walisajiliwa hapa na wengine 20 walijeruhiwa. Kuna wanaume, wanawake na watoto miongoni mwa watu waliojeruhiwa.
Idadi hiyo sasa imeongezeka. Kwa baadhi ya watu, idadi hiyo ni kubwa kupita kiasi. Tukirudi katika eneo lililoko magharibi mwa mji mkuu ambako bomu lililipuka, walinzi wenye silaha walikuwa wakifanya doria. Mlipuko wa kwanza ulifuatiwa na milipuko mingine miwili, lakini hakuna mtu aliyeumia katika milipuko hiyo.
Islamic State wamedai kuhusika, wakisema kuwa walikilenga kituo hicho kwa kumtumia mpiga bomu wa kujitolea mhanga pamoja na mabomu mengineyo. ISIS wamekuwa wakihusika na mashambulio mengine kadhaa dhidi ya wafuasi wa Shia kote nchini miezi ya hivi karibuni. Shambulio hili la sasa limeua watu zaidi ya 40 na wengine zaidi ya 80 kujeruhiwa. Rais Ghani ameliita shambulio hili uhalifu usiosameheka dhidi ya binadamu na aliahidi kuwaangamiza magaidi. Chama Omari Matata, BBC.
Kila sekunde kote duniani watu hunywa zaidi ya vikombe 35,000. Kiwanda hiki sasa hupata dola bilioni 200, lakini watu wana hiari kutumia hata fedha zaidi. Wanawasaidia wakulima kupata mapato zaidi, na tarakimu mpya zinaonyesha wameimarika hata mara 3.5 zaidi, huku wanywaji wakisisitiza kunywa kahawa inayozalishwa kwa kuzingatia maadili zaidi pasipo kuwapunja wakulima. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kamwe haijawahi kuwa hivi, nafasi ya kuchagua. Watu wengi zaidi sasa hunywa kahawa na wako tayari kulipa zaidi, lakini tunataka kujua zaidi imetoka wapi hadi kufika katika kikombe chetu. Mgahawa huu mashariki mwa London ni mfano. Hapa hukaranga mbegu zao wenyewe na huchaguliwa kwa makini ili kuwanufaisha zaidi wakulima.
Kwa mfano, tuna kahawa ya Uganda. Tumefanikiwa kumpata mkulima ambaye ana kahawa nzuri na tumezungumza na wateja kujua tofauti inayochangia huko, kwani kulikuwa na vita kwa muda nchini Uganda.
Kwa mbegu za kahawa zenye uzito wa kilo 0.45 ambazo huuzwa katika maduka makubwa, faida huwa ni dola 4, lakini bei ya kuuza nje ni dola 1 na senti 45. Kiasi kikubwa huenda kwa mkulima. Lakini ikiwa mbegu hizo hizo zitaufikia mtandao mkubwa wa maduka ya magharibi, anayekaanga atapata dola 8 senti 50. Mkulima na jamii hupata faida zaidi, dola 2 senti 89. Lakini kutokana na wimbi hili jipya la wanunuzi wanaoelewa maslahi ya kijamii, anayekaanga anaweza kupata dola 17 senti 45 na bei ya kuuza ng'ambo kuwa ni dola 5 na senti 14. Kunufaika na hayo pia ni kampuni mbili ambazo huuza kahawa nyingi zaidi duniani. Nestle na JB wamekuwa wakitumia mabilioni katika kuzinunua kampuni ndogo za upinzani kama California Blue Bottle.
The trend started in the US West Coast.
Mtindo huu ulianza pwani magharibi ya Marekani, lakini ukaanza kuenea pia katika sehemu nyingine duniani, na baadhi ya kampuni kubwa kama JB na Nestle zinataka pia kunufaika kwa faida hii. Tumeanza kushuhudia baadhi ya kampuni hizi kubwa zikinunua maduka madogo ya kahawa.
Coffee shops.
Kiasi kikubwa cha kahawa ambayo wengi huinywa ni ile ambayo ni ghali, na wengi hupenda kuisifu katika mitandao ya kijamii na kuchangia katika kuzidisha faida katika sekta nzima. Alex Mureithi, BBC.
Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Mechi 810 katika ligi kuu ya England ndiyo idadi ya mechi ambazo meneja wa Arsenal Arsene Wenger atafikisha usiku huu wanapocheza dhidi ya Crystal Palace, sawa na mechi alizoshiriki Alex Ferguson. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Tuanzie nchini Uganda ambako Mfaransa Sebastien Desabre ametangazwa kocha mpya wa timu ya soka ya taifa ya nchi hiyo, the Uganda Cranes. Desabre ambaye amekuwa anaifunza klabu ya Ismaili kwenye ligi kuu ya Misri amewasili mjini Kampala leo saa chache tu baada ya kuiongoza klabu yake kushinda mechi yake ya mwisho nao. Mfaransa huyo ameteuliwa kufuatia mchakato ulioendeshwa na jopo lililoongozwa na aliyekuwa rais wa chama cha soka nchini Zambia, Kalusha Bwalya. Uganda imekuwa inaongozwa na kaimu kocha Moses Basena tangu Mserbia Milutin Micho alipojiuzulu kutokana na kutolipwa pesa zake Julai mwaka uliopita. Kazi ya kwanza ya Desabre itakuwa ni kuiongoza Uganda Cranes kwenye mashindano ya Afrika kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani, yaani CHAN, yatakayoanza nchini Morocco majuma mawili yajayo. Usiku huu kuna mechi moja ya ligi kuu ya England. Arsenal ni wageni wa Crystal Palace. Hiyo itakuwa ni mechi ya 810 kwa meneja wa Arsenal Arsene Wenger.
Katika ligi hiyo na atasawazisha idadi ya mechi ambazo meneja wa zamani wa Manchester United Alex Ferguson alishiriki. Wenger ameiongoza Arsenal kwa kipindi cha miaka 21 tangu Oktoba mosi mwaka 96, wakashinda ligi kuu ya England mara tatu na mara saba wakashinda kombe la FA. Arsenal wakishinda mechi ya usiku huu watakuwa na idadi sawa ya alama na majirani zao Tottenham kwenye nafasi ya tano, lakini wanakutana na Crystal Palace inayoimarika baada ya kila mechi tangu walipopata meneja mpya Roy Hodgson. Lakini bado wafalme ni Manchester City walipata ushindi wa 18 mtawalia walipowafunga Newcastle bao 1-0. Ni ushindi ambao umeweka tofauti ya alama 15 kati yao na wapinzani wa karibu Manchester United, timu zote zikiwa zimecheza mechi 20. Sasa lengo la meneja Pep Guardiola itakuwa ni kusawazisha au hata kuipiku rekodi yake mwenyewe katika Bayern Munich ya ushindi wa mechi 19 mtawalia aliyoiweka miaka 4 iliyopita. Dirisha dogo la usajili la mwezi Januari litakapofunguliwa, rekodi ya dunia ya gharama ya kumsajili mlinzi itavunjwa baada ya Liverpool kukubali kumsajili mlinzi wa Southampton Virgil van Dijk. Mlinzi huyo wa timu ya taifa ya Uholanzi amekuwa akitafuta kujiunga na klabu kubwa na atahamia Liverpool kuanzia tarehe mosi mwezi ujao kwa malipo ya uhamisho ya dola milioni 100. Ndio mwenyewe amesema anaona fahari kubwa kujiunga na Liverpool. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo. Umesema wafalme kwa sasa ni nani?
Twende mbele. Manchester City basi kama unataka.
Nauliza tu. Na kwa taarifa tu zilizotufikia hivi punde ni kwamba Liberia wametangaza rais mpya wa nchi hiyo ni mwanasoka wa zamani George Weah. Taarifa zaidi mtaendelea kukupeni kama ni leo au hata kesho, lakini kwa taarifa ya sasa George Weah ndiye rais mpya wa Liberia. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Radislaus D Misano. Anasema anaamini kutakuwa na mabadiliko makubwa katika soka la Uganda kwa kuwa kocha huyo Mfaransa ni mzoefu na mwenye mbinu nyingi za kimchezo. Ni kutokana na ile taarifa aliyokupeni Peter kuhusu kocha mpya wa Uganda. Ismaili Togolani anasema sioni jipya atakalokuja nalo ndani ya kikosi hicho zaidi, naona muda si mrefu akifurushwa. Na Wabile Lutema anasema tusubiri tuone kama ataifikisha mbali Uganda katika mashindano ya soka. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye zaidi ya waogeleaji 500 kutoka kote duniani walipiga mbizi kwenye maji ya kiwango cha kuganda kwenye mashindano ya kuogelea kaskazini mashariki mwa China. Waangalie hao maji si ya kawaida. Timu 72 kutoka Urusi, Marekani, hapo Uingereza na China zilishiriki. Mshiriki mdogo kabisa alikuwa na umri wa miaka 15 na mkubwa kabisa umri wa miaka 76. Nje ya maji ubaridi ulikuwa nyuzi joto hasi 29 na hayo maji yalikuwa baridi kuliko hayo.
Lakini na nguo, sio?
Mimi sijui, lakini mimi hata niwe na nguo hapana. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Jina langu ni Peter Musembi, tuwe sote hapo kesho sana wakati kama huu kwenye Dira ya Dunia.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.